Sana TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala habibina wa sanadina wa shafiina Muhammad wa ala alihi wasallam. Ndugu mashekhe wa mikoa, ndugu mashekhe wa wilaya katika nchi hii ya Tanzania, napenda nichukue nafasi hii kusisitiza tamko la Mufti alilolitoa katika mwezi huu wa Februari mwanzo kabisa, la kututaka tuingie moja kwa moja katika mapambano dhidi ya janga au ugonjwa huu wa corona nchini. Imedhihirika wazi kwamba katika mwaka uliopita ugonjwa hili lilipotokea, Mwenyezi Mungu alitujalia tukaweza kupambana nalo kwa dua, na bahati nzuri iliangukia katika mwezi wa Shaaban. Tukaanza na Shaaban, tukaingia na Ramadhan, kipindi cha watu kuwa karibu na Mungu. Mungu akatujalia janga hili ama gonjwa hili likafifia, bali mimi natamka kwamba likawa halipo. Gonjwa hili halifichiki. Gonjwa hili ni sawa sana kaa la moto, huwezi ukalitia mfukoni ukalificha likafichika, litaunguza mfuko, litadondoka na mwili utaungua, na wewe pale pale utaanza kujipumuta, watu wote watajua kwamba unalo gonjwa hili. Kwa hiyo mwaka jana tulishinda vizuri. Mwaka jana tulishinda vizuri na gonjwa hili likawa limepotea, na hakuna kilichoipoteza gonjwa hili ila ni dua zetu. Sasa Mufti katoa agizo, lakini kwa bahati mbaya, kwa uchunguzi wetu tumepita baadhi ya mikoa na tukagundua kwamba yale yaliyoagizwa na Mufti hayatekelezwi vizuri. Kwa hiyo naomba nitoe msisitizo kwenu nyote, mtekeleze tena na mhakikishe kwa mashekhe wa mikoa wafikishe ujumbe kwa mashekhe wa wilaya, na wilaya waite watu wa kata, na kata wawaite maimamu wa misikiti. Tuhakikishe kwamba tunasoma kunuti katika kila swala, katika kila swala Waislamu wasome kunuti. Itambulike kwamba hizi dua zitakuwa na malipo makubwa kwa yule atakayewahamasisha watu wake wakatekeleza hivyo. Pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakapowaokoa Watanzania na gonjwa hili, basi utapata thawabu wewe kwa kuokoa nchi nzima hii na gonjwa kama hili. Sasa na watu uliokuta watu wamekufa ukawahuisha, kama ilivyokuja kwenye Qurani kwamba man katala nafsan bighairi nafsin fakannama qatala an-nasa jami'an wa man ahyaha fakannama ahya an-nasa jami'an, mwenye kuhuisha nafsi moja sasa kahuisha dunia nzima. Hayo ndio malipo tukayapata sisi mashekhe katika kutekeleza hizi kunuti na kufanya wakati mwingine maombi mengine ya ziada, tawasuli za aina mbalimbali katika kumwomba Mungu, Mungu aisalimishe nchi yetu. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuyasoma tena yale ambayo Mufti alinituma niafikishe kwenu ili muweze kuyatekeleza. Jambo la kwanza, baraza linatoa agizo kwa misikiti yote nchini kurejesha tena dua za kunuti katika swala zote tano hadi korona itakapotokomea kabisa. Kunuti irudi hadi korona itakapotokomea kabisa. Kwa hili ni wajibu wetu sisi mashekhe. Wewe shekhe wa mkoa, Mungu akubariki, na wewe shekhe wa wilaya, hakikisha wilaya yako, mkoa wako unatekeleza agizo hili la Mufti, na hakuna ubaya kama vile Mufti kuagiza jambo afu jambo lenyewe la kuwasiliana na Mungu, alafu ikawa wafuasi wake hawataki au wamezembea kulitekeleza. Jambo la pili, kila Mtanzania himizeni hiyo katika hutuba zenu na katika maombi yenu, Watanzania wafanye hivyo, kwamba kila Mtanzania atubu na kumrejea Mola wake, kisha ambembeleze Mungu atuondolee janga hili. Hili ni jukumu lenu mashekhe wa mikoa na mashekhe wa wilaya. Mheshimiwa Mufti kawatakeni mfanye hivyo, naomba mlisimamie hili, mlisimamie hili kwa sababu nyinyi ndio wasimamizi wa dini nchini. Kwa kufanya hivyo Mwenyezi Mungu atatusamehe na kutuondolea janga hili. Wa qul tastaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum anhara ma lakum la tarjuna min Allahi, mpaka mwisho wa aya jinsi inavyosema. Jingine ambalo Mheshimiwa Mufti kataka tulitekeleze mimi pamoja na nyinyi, kanipa amri mimi katibu wa Baraza la Ulama na nyinyi ni ambao ndio mashekhe wa mikoa na mashekhe wa wilaya na maimamu tuweze kulitekeleza, ni kwamba kwa kuwa mwaka jana tulishinda vita kwa kuyasindikiza maombi yetu, hizo kunuti tulizisindikiza kwa funga, tukazisindikiza kwa funga, basi wananchi wote tufunge tena siku tatu katika mwezi huu wa Rajab. Katika mwezi wa Rajab kila mmoja wahimizeni wafuasi wenu misikitini mwenu na kila mahali, na inshallah waraka huu nitautoa ili uweze kuwafikieni. Basi mhakikishe kwamba kila mtu anafunga siku tatu kumuomba Mungu. Tanzania inatutegemea sisi, Tanzania inatutegemea sisi, na haiwezekani sisi tukaona kwamba swala la kumwomba Mungu liwe ni kazi ya mtu mwingine wa dini nyingine kuliko sisi wenyewe. Kuzembea kulifanya jambo hili kutaipelekea Mungu atukasirikie na kutuangamiza. Tufunge hivyo, na pale itapofika mwezi wa Shaaban, siku tulizofunga mwaka jana, tuwahimize watu pia waweze kufunga siku zile zile tulizofunga mwezi 13, 14 na 15 ambao ni ayyamul bidh, tuyafunge mwezi wa Shaabani ujao. Lakini hii Rajab, naomba agizo la Mufti, mfunge masiku hayo ili Mwenyezi Mungu atuonee huruma. Mimi naamini tukimwomba Mungu na sisi ndio wa kuzungumza na Mungu. Idha alqaumu qalu man fata khiltu annani unitu falam aksal wala ataballadi. Watu wakisema nani wa kufanya hili, mimi ndio ninayedhania. Ndivyo anatakiwa kila mmoja aseme. Sisi Waislamu tudhanie kwamba sisi ndio tuliokusudiwa. Pale rais anaposema ombeni dua, basi anatukusudia sisi, tuamini hivyo, na tukifanya hivyo Mungu atatupokea. Jingine, turudishe tena taratibu zetu za kunawa mikono kwa sabuni kila tuingiapo msikitini, nasema miji mikubwa, ambalo hili ni jambo muhimu la kuweza kujizuia na kuwalinda waumini wetu, kuwa anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nas wal hijara, kuwa anfusakum wala tulqu biaidikum ila tahluka. Aya ambayo inafanana zaidi ni wala tulqu biaidikum ila tahluka, msiitie mikono yenu katika maangamifu kuliko hiyo kuwa anfusakum wa ahlikum nara. Lakini pia kuwa anfusakum wa ahlikum nara itaingia hapa kwamba mradi wewe shekhe wa mkoa ama shekhe wa wilaya ukifanikiwa maombi katika wilaya yako ikawa ndio sababu ya Tanzania kupona, umejiokoa wewe na familia yako na moto, kwa sababu thawabu zake hazina mfano. Basi nakuombeni wote hili mlizingatie. Jingine, tujitahidi sana. Watu wanasema mengi. Mheshimiwa Mufti anataka tusiumbishwe kwa namna yoyote kuiacha silaha yetu iliyotupa ushindi mwaka jana, ambayo ilikuwa ni maombi na dua. Tusije tukayumbishwa na tukishawishiwa kutumia silaha iliyothibitisha kivitendo kuwa haina uwezo wa kupambana na corona. Maana kuna watu wengine wanataka waache tusiombe dua, eti tuchukue silaha nyingine zote ndio silaha zetu, sio kufanya sio maombi na dua na visomo na saumu. Na hali ambayo iliyokuwepo, tumepita baadhi ya mikoa, tumegundua kwamba kuna misikiti katika wilaya na vijiji haifanyi hivyo. Kwa hiyo tunaomba kila shekhe ahakikishe hili linafanyika. Mwisho, Baraza la Ulama linachukua nafasi hii kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa msimamo wake thabiti wa kumtegemea Mungu katika vita hivi vya corona na katika mapambano yake ya kulisogeza taifa letu hili mbele. Ujumbe huu naomba ukiupata utekeleze kwa njia yoyote. Natoa wito kwa Kwa waumini wengine wa Kiislamu watakapoipata message hii ambayo ina ujumbe kama huu, na ikawa msikitini mwako kwa bahati mbaya hujaona kunuti ya soma, mpelekee ujumbe huu ausikilize, ili ajue kwamba ni agizo kutoka kwa kiongozi wake. Pengine wewe utashindwa kumfikishia ujumbe, lakini akiona matamshi haya atafanya hivyo, na utakuwa umechangia jambo zuri sana katika kuiokoa nchi yetu. Mwenyezi Mungu anasema, kul ma ya'ba bikum rabbi laula du'aukum, sema hatukujali nyinyi Mungu sama na dua zenu, walakad kadhabtum fasawfa yakunu lizama, na mmekadhibisha ukweli huu, basi adhabu lazima yenye lazima. Basi tusije tukaacha kumuomba Mungu adhabu ikawa juu yetu ni ya lazima. Mungu akubariki sana, Mungu akunyanyue, Mungu akutumie katika watu ambao imesema kwa idha arada Allahu bi'abdin khaira, Mungu akimtakia mja wake khairi, istamalahu, humtumia huyo mja. Istamalahu kabla mautihi, Mungu humtumia huyo mja kabla mauti yake. Qalu kaifa yastamiluhu ya Rasulallah, akasema vipi anatumiwa vipi na Mungu? Ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, tuambie mtu anatumiwaje na Mungu? Qala yuwafiquhu li amali alkhair, akasema anamwafikisha kwa amali ya kheri. Akishamwafikisha kutenda amali ya kheri, thumma yaqbidhuhu alayhi, kisha atakuja kuitoa roho yake akiwa katika mambo ya kheri, ujue huyo kapendwa na Mungu. Sasa naomba msikatae kupendwa na Mungu. Mungu anataka awatumieni kuiokoa Tanzania, naomba muiokoe. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyyi ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallim, walhamdulillahi rabbil alamin.
Sana TV.